Bwawa letu lenye ujazo wa 3700 milioni na mpaka sasa hivi level yake ni 697.76 juu ya usawa wa bahari. Kwa kiwango hiki cha maji, maana tuna uwezo wa kuzalisha umeme wa muda mrefu. Kiwango hiki kinaweza kutumika kwenye kupeleka maji mpaka Dodoma.
Na kumshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Moja ya maelekezo yake ni kuona namna gani bwawa hili la Mtera kwa maana ya chanzo hiki cha maji kama kinaweza kuhudumika, lakini tumefanya tathmini na wataalamu wetu wametuthibitishia, na mimi mwenyewe nimefika, nimejionea tuna maji mengi toshelevu ambayo hayatakuwa na athari yoyote hasa katika eneo la umeme, na tunajua kabisa hapa ni makao makuu. Kwa hiyo swala la maji lisiwe sababu ya ukosefu wa maendeleo katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunakuwa na alternative nyingi za kuhakikisha jiji la Dodoma linakuwa na maji toshelevu. Mathalani bwawa la Farkwa hata ukishalijenga lina miaka 6 hadi 5 kujaa, watu wanaishije kipindi hichi? Kwa hiyo sisi kama viongozi tupo kwa ajili ya kutafuta solution, tupo kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwa maana maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa wizara yetu ya maji ni kuhakikisha tunakuwa na alternative za kutosha na kuhakikisha wanajiji la Dodoma wanapata maji safi na salama. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi wa Dodoma wanapata huduma maji safi na salama. Kwa hiyo sisi viongozi wa Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha tunayafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha wanajiji la Dodoma wanapata huduma ya maji safi na salama. Sababu Dodoma kumekuwa na uwekezaji mkubwa sana, hasa sasa hivi tunatarajia kwenda katika eneo la viwanda. Viwanda vinahitaji maji toshelevu. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunatumia hivi vyanzo toshelevu ili kulisaidia jiji la Dodoma kupata maji.
Mradi huu unakadiriwa kupitia ile pre-feasibility study ambayo tulifanya, inaonyesha kwamba tunaweza kutekeleza kwa dola milioni 140 ambayo sasa na kama bilioni 326. Na hii Benki ya Dunia imeonyesha interest ya kuweza kutekeleza mradi huu kwa fedha hizo. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za awali na Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kutekeleza mradi huu. Mradi huu tutachukua maji lita milioni 130 kwa siku. Lakini utaona kwamba sasa hivi sisi tunazalisha maji lita milioni 67.1 ambayo ni asilimia 50 ya mahitaji kwa siku. Kwa hiyo tukichukua maji lita milioni 130 ukijumlisha tunazalisha lita milioni 100 na amini milioni 67.1, tutaenda kuzalisha lita milioni 201 kwa siku. Ukijumlisha ya Mtera pamoja na ya tunazalisha sasa hivi kupitia kwenye vyanzo vyetu vya Dodoma, tutakuwa na lita milioni 200.1. Sasa lita milioni 200.1 maana yake una uhakika wa kuwa na maji toshelevu kwa miaka sio chini ya 13 ijayo, wakati tukiwa tunatekeleza miradi ya Farkwa na Ziwa Victoria.
Kawaida ili kuwe na uendelevu wa huduma, iwe ni umeme, iwe ni maji, iwe ni gesi na kadhalika, huwa ni kitu muhimu kuwa na multiple sources, kuwa na vyanzo tofauti tofauti vya hiyo huduma. Kwa hiyo ikiwa kwenye huduma kwa mfano ya umeme, tunaona duniani na nchini kwetu kuna vyanzo vya gesi kuzalisha umeme, kuna vyanzo vya maji kuzalisha umeme, lakini kuna vyanzo vya diesel kuzalisha umeme, ili kusudi kuwa na uhakika wa huduma. Kwa hiyo tunapoona pia kwenye sehemu na kwenye sekta ya maji kuna vyanzo vya visima, lakini kuna vyanzo vya mabwawa na mito, na kwa jiji la Dodoma kunapokuwa na vyanzo vya visima, lakini sasa chanzo cha Ziwa Victoria, Farkwa pamoja na bwawa la Mtera, tafsiri yake ni kwamba kwenye makao makuu ya nchi kutakuwa na vyanzo mbalimbali vya kupeleka maji, na kwa hiyo pana uhakika wa huduma ya maji kwa muda mrefu. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Dodoma mjini, na kwa kweli kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wetu pia Anthony Peter Mavunde ametumia hapa message. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea uhakika wa maji kupitia mradi huu. Ni matarajio yetu kwamba utaanza katika muda mfupi ujao. Ni matarajio yetu pia utatekelezwa katika muda mfupi, ili kusudi kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kujenga miradi ya kimkakati kwenye jiji la Dodoma, lakini uwekezaji mkubwa kwenye eneo la makazi kupitia National Housing Corporation, kupitia TBA na watu mmoja mmoja na wawekezaji, lakini pia uwekezaji katika sekta ya viwanda. Mahitaji ya maji ni ya umuhimu mkubwa sana, na tunaona sisi mradi huu unakwenda kutoa assurance kubwa kabisa kwa wananchi na kwa wawekezaji kwenye jiji la Dodoma.